Na tukiendelea mbele kwamba wenyeji wa kijiji cha Kinamba wanaitaka serikali na idara ya kushughulikia wanyamapori nchini KWS kuwadhibiti ndovu wanaozua kero kila uchao katika eneo hilo. Haya yanajiri baada ya mzee mmoja kuvamiwa na kuuawa na ndovu alipokuwa shambani pamoja na mkewe, huku wakigubikwa na simanzi. Wenyeji hao waliwalaumu maafisa wa KWS kwa kuzembea kazini na kuwaruhusu ndovu na wanyamapori wengine kuharibu mmea. Jaribio lao la kumuua ndovu aliyezua kisa hicho liligonga mwamba, huku walinda usalama na maafisa wa KWS wakilazimika kuingilia kati.
Nyanya huyu ndio aliuliwa na ndovu.
Hii ndovu imetoa mzee wangu kwa shamba. Hakuna hata vile amesema ati alikuwa anakimbiza ndovu. Hakuna ndovu alikuwa anakimbiza. Mimi nilikuwa nyuma yake na imemtoa huko kwa shamba kwa mahindi. Kwa hivyo mwenye amesema ati alikuwa amefukuza ndovu, hiyo ni uongo.
Tumekuja kwa hii scene, tumekuta wananchi wako na huzuni sana, na tulitaka kuchukua mwili but wakasema mpaka kwanza ndovu iwawe, na KWS ametoa authority tufuate hiyo ndovu na iwawe. Kwa hivyo ile na si wananchi wakubali tuchukue mwili tukifanya hiyo ya kufuata ndovu.
Ziuliwa tukishuhudia, ziuliwa tukishuhudia, sio kusema zitauliwa.
Huyu mzee alikuwa kwa shamba, sasa alikuwa na mbwa. Wakati ndovu anapita, mbwa alipomprovoke ndizo nazo zikamwendea. It is a very isolated case. We are very sorry because we have lived happily since the wire was installed. So we are appealing to the, we shall still continue talking with the members who installed the fence to look where there might be a problem that animal might be have crossed through.
Na sasa tunaomba familia ya hiyo mzee ifanyiwe haki kutoka kule juu kwa serikali. Na kenye nataka kusema siku ya leo ni kwamba sisi hatujui KWS hapa wanakujaga siku yenye kisa kubwa imetokea, na hata saizi nikiwa hapa nyani na ngiri ziko shamba kwangu pande ya Kiabogo huko nimelimia huko, na hata saizi hakuna mwenye anashuga.
Ndovu ndio hii, wakubwa huko wanakunywa masoda huko na manyama, hawatusaidii. Saa hii tunalia hapa, wanatuma tu maaskari hapa.